Vya Leaders kwenye maombolezo ya mpendwa wetu Grace. Tupo na msanii mkubwa hapa Leaders, Mama Ishmako.
Nimeipokea.
Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante.
Kwanza ulianza kumjua wapi marehemu? Wewe ni kati ya waigizaji ambao pia umeanza muda sana.
Mimi kwa upande wangu mama Grace Mapunda namjua muda mrefu, nimefanya naye kazi zangu nyingi sana kwenye kampuni yangu, zaidi ya filamu hata 7-8. Kwa hiyo nikisema nimemjua wapi, nimemjua muda mrefu sana. Yaani ni mmoja wa mama ambao nimekuwa nikifanya naye kazi kwa muda mrefu, kwa hiyo namfahamu, nilikuwa namjua kwa muda mrefu sana.
Ni pengo gani ambalo kaliacha kwenye filamu zetu?
Unasema?
Ni pengo gani ambalo kaliacha kwenye filamu zetu?
Ni pengo kubwa sana kwa sababu mama alikuwa ni msanii legendari, msanii mkongwe, msanii mzuri, msanii ambaye ukimpa husika anacheza vizuri sana. Kwa hiyo nafasi yake imekuwa pengo, ni pengo sana. Sisemi kama wengine wafanye vizuri, lakini ana nafasi yake ambayo alikuwa anakava vizuri sana. Kwa hiyo tumepoteza msanii mkongwe ambaye alikuwa na kipaji kikubwa sana.
Kuna project yote ambayo ulikuwa mna plan kufanya pamoja?
Hayo mengine nadhani tuyaache. Kama kuna project ambayo ipo basi itatoka tu. Yeah.
Ukiambia utaje vitu hata vitano, vitu vitano ambavyo unaweza ukavitaja hata vitu vitano, unaweza kuvitaja vitu vitano ambavyo kavifanya kwenye industry yetu.
Nini?
Ukiachana na filamu, kuna mambo mengine ya kijamii ambayo kayafanya ambayo unajua wewe ni vitu gani?
Kama navyosema mimi mama namjua muda mrefu sana. Amefanya vitu vingi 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 vingi. Ijulikane tu kwamba ni legendari, msanii mkongwe mkubwa. Kwa hiyo amefanya vitu vingi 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 zaidi ambavyo hata hivyo vitano unavyovitaka. Kafanya vitu vingi sana. Yeah.
Kwa mashabiki zake ni kitu gani wakikumbuke?
Ni mengi. Ni mengi, ni mengi sana, lakini kimsingi ni kwamba tumepoteza mtu muhimu sana.
Shukrani.
Asante sana.